Uzi ilitoka baada ya kufanyiwa CT scan. Si nakwambia nilifanyiwa ultrasound ya kwanza, result zilikuwa tofauti. Ultrasound ya pili, result zikawa tofauti. Ultrasound ya tatu, different doctors, different results. So wakaamua wanipeleke kwenda CT scan, wakapiga so unajua venye unaingizwa kwa hiyo kitu inakaa jeneza. Nikaingia, nikapigwa CT scan. Daktari wa Nairobi akapiga simu akauliza, huyo mgonjwa mmesema ako wapi? Wakamwambia juu si hiyo sio hospitali nilikuwa ndani, hiyo hospitali inaitwa Mara Specialist. Nilikuwa referral hospital na nimesharudi referral. Akawaambia huyo jamaa, akawaambia huyu dem amerudi referral hospital. Huyo jamaa wa Nairobi akasema there is something I'm seeing na hatuwezi analyze ama tuseme ni nini, mwambie arudi. Do you know mimi CT scan ya pili nilifanyiwa free, si kulipisha. Ya kwanza nililipa 15,000. Ya pili ilifanyiwa free. Juu niliwaambia mimi sasa pesa nimeishiwa, sina do, pesa imeisha. Juu nilikuwa nimechukua salary advance. Kumbuka nimeenda home, pesa imeibiwa, sina do. Akaniambia tutarudia hivyo bure. Walinifanyia CT scan bure, alafu wakaamua sasa wafanye TVS. TVS kuna kitu inakaa size hii, kuna venye inafanywa, inawekwa lubricant, inaingizwa huku chini, waangalie wajue ni nini, wasome cervix na chini. Venye waliingiza hiyo kitu, huyo jamaa akairudi akaitoa kwanza, akatoa na uzi ya kushona nguo, the thin uzi ya kitambo, akaitoa uzi,
Oh, Jesus Christ.
akaishika kwanza. Alishtuka juu alikuwa anafikiria labda ni discharge imekaa kama uzi, unaelewa? Akaishika akaipanguza, akaniambia, Masi, juu ni mtu ananijua, Masi, uzi kwa uterus, kwa nini yako kwa cervix huku chini imeenda uzi ya kushona nguo, unasikia? Mimi pia nikapigwa na butwaa, nikamwambia pia mimi sijui. Huyo jamaa ndiye aliandika ripoti akasema niende nifanyiwe hiyo surgery. Hiyo surgery sijui inaitwa aje. Surgery ya kuconfirm ni nini iko kwa tumbo. Yaani kuna surgery yenye daktari hawajui ni nini. Ni waende wafungue tumbo wajue ni nini iko. Unaona, juu wa kwanza amesema cyst imerupture, wa pili amesema fibroids zimefura, watatu anasema maji imejaa kwa right ovary na left ovary, mwingine anasema sijui ni kitu imekwama kwa fallopian tube. So hakuna mwenye ako na result, na ni ma specialist watu nimetumwa kwao. Remember nilikuwa kwa hospitali yenye ni a referral hospital, but nimetolewa kwa referral hospital napelekwa kwa specialist wenye wamesomea tu hizo kazi pekee ndio wanafanya hizo scan, na kila scan baba anatoa do, na unatoa do, unaenda unaambiwa. Ushaikuwa kwa situation yenye ni desperate mpaka nikaambia Mungu, I'm tired, I'm tired. The last scan I told God I'm tired because why? How can three specialists wote wananitolea results tofauti, same person? Niko hospitali but wana manage pain, hakuna kitu wanafanya, wana manage pain tu kwa sababu wajui ni nini. I went, nilitoka huko kwa CT scan nimechoka. Wakati daktari wa theater alikuja akaniambia, Mercy, you are signing. Nikamwambia mi ni mtu nimeenda shule, nikamuuliza ni nini haswa mnaenda kunifanyia, hata kama ni operation, ni nini haswa? Akaniambia inafaa uende hospitali, uende theater, tufungue tumbo yako ndio tujue ni nini, kwa sababu sisi as doctors we can't tell. That's a gynecologist telling you now. Nilifika theater nikafanyiwa operation. Kufanyiwa operation nilidungwa shindano hadi hapa nusu, kwa sababu alikuwa anafanya kwa hiyo side ya chini. Nimefanyiwa hivi scar cross. Huyo gyna alikata, na hata akikata I was feeling it some. Unajua ile unahisi nguvu zinaisha, but I was strong for God because I know God is with me. Alitoa nyama hivi, kitu inakaa maini, I remember, nyeusi. Akaniambia hii ndio kitu imekuwa ikikusumbua, but hatujui ni nini, kwa sababu ilikuwa imejaza maji kwa sehemu ya uzazi. Wakaidrain hiyo maji, wameidrain, wameitoa, wakakata kipande, wakaweka kwa chupa, wakaniekea hapa. Unajua ukitoka recovery theater, nikaekewa hapa na hizo maji zangu zile za zile drips, na nikaekewa na hiyo kitu yangu hapo kwa kifua, niende nayo kwa ward. Mtu mwenye atakuja kuniona ama mwenye nitapata kwa ward achukue hiyo kitu ipelekwe Aga Khan Nairobi, iende ipimwe. Hiyo kitu imepelekwa Nairobi kupimwa na ngoja results next week Friday.
Nirudi na hizo results hospitali juu hata daktari hawajui ni nini. Walikuwa wanaangalia hiyo kitu wanashindwa. Faili yangu ilizungushwa mpaka ikapelekwa wanafunzi kuiangalia, mpaka wanafunzi wanakuja wananiangalia, they are like, kwani ni nini? Unaona?
Sasa naona uko hospitali hapa.
Si niwaambia ukiangalia nini yangu hiyo siku sasa nilikuwa naenda operation. That's the day nilikuwa naenda theater. Nikaambia kuna demu alikuwa amekaa kitanda ingine, nikamwambia nipige tu picha for remembrance ya kukumbuka. I was tired. Ukiangalia picha Sam, I was tired. I was tired with life. I was tired with everything. Remember, I'm drained financially. I'm drained spiritually. I'm drained emotionally. Na hiyo siku kumbuka, the day I collapsed is the same day watu wanapewa contracts. Mtu anakutext kwa kitanda anakwambia, "Masi, mimi nimechujwa." Unaona? Na wewe uko kitanda hosi, umefanyiwa operation, hujapewa contract, hujui kama utapewa ama hutapewa, huna mbele hauna nyuma. I'm drained. Hiyo kitu nimepewa hiyo iko kwa chupa ni 8000 kutoka Narok kwenda Nairobi kwenda kupimwa Aga Khan. I have nothing. Pesa zimepotea, nimechukua hadi salary advance. Niko na loan. Sasa sina any, nimechoka, nataka nitoke hospitali. Ah, Sam, nilichoka. Sam, mimi ni wa Mungu, nilichoka. Nilichoka. Nimetoka hospitali, may just sleep here. Nikitoka kwa hii kitanda nachoka, naenda sitting room. Nikitoka sitting room narudi hapa juu bado na nurse kidonda, siwezi enda job, siwezi toka nje. Saa hii napigia best, hata jana nilikutext. I think ulisoma hiyo message. Natupigia best namwambia, "Hey, mimi nimekwama leo, usiponiokolea mi skuli." Unaona? Mi mtu mwenye sijaiomba, sijaifika hiyo state. Ukiangalia hata ukienda hata kwa nini yangu sijaifika hiyo state.
Unajua, unajua. Unajua ni mwanahabari. Ya, unajua ni mwanahabari.
Sijawahi. Lakini saa hii 2 months sijalipa rent, nadaiwa rent. Tukiongeza hii mwezi sasa ni miezi 3, nadaiwa 21,000 juu nalipa nyumba 7000, nadaiwa 21K. Mi mwenyewe sijui nitatoa wapi salary advance huko, inangoja mshahara siku itaingia tu tap inakatwa, kwa sababu nilichukua pesa nijisaidie. SHA haikushughulikia, SHA haikushughulikia nini theater. Bili ingine walishughulikia, walinilipia bili ya 40,300 and something, but theater I had to pay for myself. Tell me,
Lakini hiyo chai unaona kama hiyo chai imetokana na familia yenu ama ni watu wa kwenyu kijamii? Sababu unaona ulikuwa na kazi mzuri mwanahabari.
imetoka tu ilitoka nyumbani kwetu nini ujombani kwangu penye nimelelewa, si ati ni kwa mtu wa TikTok, ujombani kwangu.
Eh?
I wish I listened to my grandmother before akufe. Aliniambia, "Masi, usipee mtu pesa kwa mkono, usipee mtu pesa kwa mkono, pesa zako tumia mtu kwa simu." Nikawa mjinga, nikasema nimeokoka juu mi nimeokoka kabisa, nimeokoka ya ukweli, nimeokoka. I do morning shows, naanzanga show saa 11 to saa 4, saa 11 to 6 ni strictly prayers. But do you know nilikuwa hospitali, I could not even open my mouth to pray. The last day ndio niende nifanyiwe hiyo CT scan, nikaota that grandmother of mine mwenye alikuwa ananiona amekuja kwa ndoto, akaniambia, "Masi, kuna kesi huku juu," na akanitajia kwa hiyo nyumba, akanitajia hiyo nyumba, and I will not forget that house. Akanitajia hiyo nyumba, akaniambia, "Masi, kuna kesi kwa hiyo nyumba, nataka tuende tuifanye." Ni mtu mwenye amekufa, my grandmother. Tukatoka na yeye, wakati tulikuwa tunaenda kuelekea kwa hiyo nyumba kufika tufanye kesi, nikamwambia, "Aishosh, hiyo nguo yenye umevaa si poa, hebu nikuletee nguo yenye nimekununulia." Wakati nilirudi kuchukua nguo nimpelekee, that's when I woke up, nikapata.